الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darasa yetu ya ujue USHIA kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Darasa hii ina takriban wiki mbili haikutolewa kutokana na udhuru ambao ulijitokeza. Kwa tukirudi katika darasa yetu, sisi tupo kwenye kuwajua Shia ni nani. Ndio darasa yetu. Shia ni nani? Swali hili wanatujibu mashekhe wenyewe wa Shia. Na ili haya majibu yetu yawe na nguvu, tunataka kabla hatujasoma huo utambulisho wa huyo shekhe, tumjue huyu shekhe kwa nani. Kwa tunataja wasifu wa shekhe kwanza, nafasi yake mbele ya mashia, alafu tunataja kauli yake. Sasa leo tutamsema Sayyid Ni'matullah Aljazairi. Sayyid Ni'matullah Aljazairi, wasifu wake. Wanasema as-sayyid. Sayyid maana yake ni mtu mtukufu au bwana, si ndio? As-sayyid Ni'matullah ibn Abdullah ibn Muhammad ibn al-Husayn al-Husaini al-Jazairi. Hayo ni majina yake na hiyo ni nisba yake, al-Husaini al-Jazairi. Sawa? Wanasema as-sayyidul jalilu. As-sayyidul jalilu ni bwana mtukufu. Huyu bwana tunayemsoma huyu ni as-sayyidul jalilu, ni bwana mtukufu. Wal muhaddithu nabilu, na ni mtu wa hadithi mwenye akili. Al-muhaddithu nabilu ni mwanachuoni wa hadithi aliye na akili, sio mwanachuoni wa hadithi mzuzuzuzu tu mpumbavu, la, aliye na akili. Wahidu asrihi fil arabiyya wal adab wal fiqh wal hadith wat tafsir, ni mpweke wa zama zake katika elimu za lugha ya Kiarabu, adabu, fiqh, hadithi na tafsiri. Ukisema wahidul asri ni mpweke wa zama, yani wakiangaliwa wale watu wa zama zake, basi hakuna anayefanana na yeye katika hilo jambo. Kwa hiyo wahidul asrihi ni mpweke wa zama zake fil arabiyya, katika lugha ya Kiarabu, wal adab na adab, wal fiqh na fiqh, wal hadithi na hadithi, wat tafsiri na tafsiri. Sahibu at-tasanif al-kathirati ash-sha'i'a, mtunzi wa vitabu vingi vilivyoenea. Yarwi anil Khuwansari, yeye anapokea elimu, sawa, elimu yake ameipokea kutoka kwa al-Khuwansari. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana katika wanachuoni wa Kishia. Huyu Aljazairi elimu yake ameipokea kutoka kwa al-Khuwansari wal-Allamati al-Majlisi, na allamatu mwanachuoni mkubwa anaitwa al-Majlisi. Huyu al-Majlisi huyu wenyewe mashia wanamuita Sheikh ad-Dawlati Safawiyya. Ile dola ya Kishia ile, sawa, iliyosimama katika nchi za Baghdadi ikaingia mpaka katika miji ya Waislamu, sawa, ikaingia mpaka katika nchi ya Irani. Ile tawala dola tusafawia, ile dola kisafawia ilivyokuwa imetawala, huyu Muhammad Baqir al-Majlisi yeye ndiye alikuwa ndio sheikh wa ile serikali, ndio sheikh dawlati safawia. Katika wasifu al-Majlisi wanasema lau kama angeamua ule ushia kuwa ni wa kwake yeye, sawa, Yani madhehebu ya Shia kuwa ni ya kwake yeye, angeweza. Namna alivyoyatetea na alivyoyahudumia madhehebu ya Kishia kupita maelezo. Na ndiye mwanachuoni ambaye ameandika kitabu kikubwa katika vitabu tegemezi vya Kishia kinaitwa Biharul Anwar Aljami'atu lidurari akhbari al-a'immati al-athhar. Ni kitabu kina juzuu 110. Kina juzuu 110. Mimi mara ya mwisho kukiulizia dukani ilikuwa mwaka 2012 au 2013. Nilivyokiulizia mara kipindi hicho kilikuwa kinauzwa 1,460,000 cash. Sawa, chapa hiyo. Alafu baada ya muda fulani ile nikaona kuna chapa mpya imetolewa. Sikuiulizia hiyo chapa mpya pia yenyewe inauzwa shilingi ngapi? Sawa, 1,460,000. Biharul Anwar. Kuna baadhi ya watu wako nayo, alhamdulillah. Ni kitabu ambacho ukikipata umepata hazina kubwa sana. Na kinauzwa ukiwa na pesa ukipata. Na ukiagizishia watumiwa, sababu ni biashara. Sawa? Sasa huyo Muhammad Baqir al-Majlisi katika wanafunzi wake wakubwa ni huyu Sayyidi Ni'matullah al-Jazairi. Sasa anasema yarwi anil Khuwansari, yeye anapokea elimu kutoka kwa al-Khuwansari wal Allamati al-Majlisi, na mwanachuoni mkubwa al-Majlisi, wakhtassa bihi, na akahusika naye, walazamahu, na akalazimiana naye kwa muda mrefu sana. Yani huyu ni shekhi wake na alilazimiana naye kwa muda mrefu sana. Tuwfiya baada wafati al-Majlisi bisanatayn, amefariki baada kufariki al-Majlisi kwa miaka miwili. Amefariki mwaka 1113 au na 12, huyo hapa. Kwa sababu al-Majlisi kama sijasahau amefariki mwaka 1111 Hijiria au na 12. Dola Safawia ni dola ya Kishia ambayo wanasema ya kwamba pale ndio Ushia ulienea katika jamii sasa, kwa sababu wale mashekhe walipewa nafasi ya kuandika kile wanachokitaka wao katika Ushia. Na hapo viliandikwa vitabu vingi sana, ikiwepo hiyo Biharul Anwar iliandikwa katika utawala huo, ikaandikwa Mir'atul Uqul, sawa. Vile vile kina Al-Hurr Al-Amili wakaandika Wasailu Shia. Kuna wanaochuoni pale walitokea wengi wakaandika vitabu. Simemwelea Sayyidi Ni'matullah Al-Jazairi, si ndio? Mwanafunzi mkubwa wa Sheikh Dawlatu Safawiyya Muhammad Baqir Al-Majlisi. Na huu ndo wasifu aliosifiwa na Muhammad ibn al-Hasan Al-Hurr Al-Amili na Sheikh Abbas Al-Qummi. Sawa? Ni'matullah Al-Jazairi ni katika wanaochuoni wa Kishia walioishi katika dola ya Safawiyya, na alikuwa na ujasiri mkubwa sana kuwatukana, kuwalani na kuwakufisha masahaba kwa kuwataja majina yao, hasa hasa makhalifa watatu wa mwanzo Abu Bakar, Umar na Uthman, pamoja na wakeze Mtume, hasa hasa Aisha na Hafsa. Kitabu chake maarufu ni Al-Anwaru Nu'maniyya, ambacho kimejaa matusi mengi kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi niko nayo Al-Anwaru Nu'maniyya, iko katika juzuu 4. Sawa? Al-Anwaru Nu'maniyya. Huyu bwana kwenye Al-Anwaru Nu'maniyya swala kuwatukana masahaba, yeye anazungumza wazi, yani wala hakuna haja ya kuficha, wazi wazi kabisa, kwa sababu serikali si inamuunga mkono. Sasa anapojitokeza Shia Kwamba sisi hatuwatukani maswahaba. Na akajitokeza shekhi akaunga mkono kwamba mashia hawa hawatukani maswahaba, wanasingiziwa. Huyo hajui ushia, huyo hajui ushia kabisa huyo. Sasa tusome utambulisho wa Aljazairi. Kwani yeye Aljazairi anauzungumza vipi ushia? Ameuzungumza ushia katika taarifu hizo mbili, na taarifu zote tutazitaja hapa. Anasema hivi: Ashi'atu, Shia, humu alladhina shaya'u Aliyan, ni wale waliomfuata Ali alayhi salam. Nukta ya kwanza hiyo, si ndio? Inaungana na nukta zilizotangulia kwamba wenyewe ni wafasi wa Ali. Ashi'atu humu alladhina shaya'u Aliya, ni wale ambao waliomfuata Ali alayhi salam. Waqalu, na wakasema, innahu, hakika yeye Ali al-imamu, ndiye kiongozi baada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baada ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, bin nassi, kwa andiko. Anaungana na waliotangulia kwamba Ali ndiye kiongozi baada ya mtume bin nassi, kwa andiko. Na hii bin nassi hii ameitaja At-Tusi, na hivi akasema hivyo bin nassi aljali, kwa andiko la wazi. Na vile vile sawa, nani tena, At-Tusi ndiye alizungumza kwamba annahu nassa ala amiri almu'minin. Si tumeelewana jamani? Kwa hiyo Aljazairi naye anasema ya kwamba hawa wanaamini ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume kwa andiko. Tukisema kwa andiko, ina maana ya kwamba mtume alizungumza wazi kwamba kiongozi baada yangu ni nani? Ni Ali. Alizungumza wazi mtume hilo jambo. Sasa yeye sasa hapa akafafanua kidogo tofauti na At-Tusi. Yeye akasema hivi, imma jaliyan au khafiyan. Hilo andiko hilo imma ni la wazi au limejificha. Andiko hilo imma ni la wazi au limejificha. Andiko la wazi ni nini? Andiko la wazi ni lile andiko ambalo limekuja wazi kabisa, Ali ni kiongozi baada ya mtume. Sawa? Hilo ni andiko la wazi. Andiko limejificha linahitaji maelezo yatolewe ili ijulikane ya kwamba hapa pana ushahidi ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume. Mfano kama vile hadithi inayosema man kuntu maulahu, si ndio? Fahadha Ali maulahu. Hii hadithi si tamko la wazi, kwa sababu kwanza neno maula lina maana zaidi ya moja, na ili iwe ni nas ni lazima nasi haitakiwi tamko lake lile lina maana zaidi ya moja. Kama vile tukisema wa aqimu sala, wewe umeelewa mfunge moja kwa moja kwamba simamisheni nini swala. Hii ni tamko la wazi. Sasa yeye anasema ya kwamba huku kudai ya kwamba Ali ni kiongozi baada ya mtume, imma kuna tamko la wazi au kuna tamko lifanya nini limejificha. Wa'taqadu, na wakaitakidi, anna al-imamata, kuwa uongozi, la takhruju, hautoki, anhu, kwake, wa an auladihi, na kwa watoto wake. Yaani haruhusiwi mtu yoyote kuwa kiongozi isipokuwa ni Ali na watoto wake peke yake, ndio anatakiwa nini kiongozi. Fa in kharajat, ule uongozi ukitoka, ifa imma bidhulmi, imma utakuwa umetoka kwa dhulma, na hiyo dhulma hiyo yakunu min ghairihim, inakuwa haikutoka kwa hao, imekuwa ni dhulma iliyofanywa na watu wengine, si wao. Hapa anataka kusudia nini hapa? Kuna Kuna kitu anakiashiria kwa mbali kabisa. Ule uongozi ule ni wa Ali na watoto wake tu. Fa in kharajat, ukitoka, ikiwa utatoka, fa imma bidhulmin, bas imma ni kwa dhulma. Dhulma hiyo yakunu min ghairihim, inayotoka kwa wengine wasiokuwa wao. Hapa hata kuashiria nini? Ya kwamba ukiona kuna watu wanadai ya kwamba kuna viongozi tofauti na Ali na watoto wake, hawa wanaodai kwamba wao ni viongozi watakuwa wamefanya dhulma, na hiyo dhulma wameifanya wao kuwadhulumu hawa ambao wanatakiwa wawe ni viongozi. Hii ni tuhuma kwa masahaba kwa mbali imejificha. Ina maana ya kwamba Abubakar, Umar na Uthman hawa walifanya dhulma, hawa wakachukua uongozi kwa wao. Kwa ima itakuwa ni kwa dhulma, wa imma bibai'atin minhu, na ima itakuwa ni kwa bai'a itokayo kwa Ali au min auladihi, au kwa watoto wa Ali. Tumeelewana mpaka hapo? Almuhim, Aljazairi anaunga mkono maneno yaliyotangulia na kwa wanawachuoni wenzake kwamba ushia ni kumfuata nani? Ali, na kuamini ya kwamba yeye ni kiongozi baada ya nani? Ya Mtume, tena kwa andiko maalum. Hapa amezungumza mashia wote kwa ujumla, na mashia wapo katika makundi tofauti tofauti. Sasa akalielezea kundi lake yeye ambao ni Shia Imamia na ambao ndio tuko nao katika miji yetu. Akasema al-Imamia, amma Shia Imamia qalu, ni wale ambao wamesema bin nass al-jaliyi, kwamba kuna andiko la wazi ala imamati Ali, juu ya uimamu wa nani? Wa Ali. Hao ndio Shia nani? Imamia, wamesema hivyo. Wakafaru sahaba, na wakawakufurisha masahaba, wa waqa'u fihim, na wakawatukana masahaba. Wasaqul imama, na wakautaja uimamu, wakauelezea uimamu ila Jaafar as-Sadiq, kutoka kwa Ali mpaka kwa Jaafar as-Sadiq, wa ba'dahu ila auladihi al-ma'sumin, na baada ya Jaafar as-Sadiq mpaka kwa watoto zake waliokingwa na makosa. Sasa hapo utasema mashia hawakufurishi masahaba. Aljazairi anasema hivi, Aljazairi al-Imamiyya, Shia Imamiyya, al-Imamiyya, Shia Imamiyya, qalu, ni wale waliosema bin nass al-jaliyi ala imamati Ali, kwamba kuna andiko la wazi juu ya uimamu wa Ali, andiko la wazi kabisa kwamba kiongozi ni nani? Ni Ali. Wakaffaru sahaba, na wakawakufurisha masahaba. Haya amesema nani? Aljazairi. Wa waqa'u fihi, na wakawatukana hao masahaba. Sasa utasema mashehe hawatukani masahaba. Sasa wale ambao walikuwa wakihoji kwamba wapi mashia wanawatukana masahaba, huyu Aljazairi amesema ya kwamba mashia ni wale wanaowakufurisha masahaba na wanawatukana masahaba, na hauwezi ukawa Shia kama unawapenda masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani ukawa Shia. Sasa jamani, baada ya andiko hili bado mashia hamjawajua tu, maanake wamejielezea wao wenyewe. Kuna suala la kuwakufurisha masahaba na kuna suala la kuwatukana masahaba, na hapa tutakuja kuelezea huko mbele huko, sawa, ni nini maana ya kutukana. Maana unajua kuna baadhi ya watu wanadhania kutukana kama vile haya matusi ya Waswahili haya ndio kutukana maana yake. Kumbe kutukana katika lugha ya kisheria ina maana nyingine na kutukana kwa Waswahili ina maana nyingine. Je, masahaba walitukanana ama hawakutukanana? Sawa, katika vitu ambavyo wao wanakimbilia kama sisi mashia, sawa, Tunawatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujiulizeni, kwani hawa masahaba hawakuwahi kutukanana? Alafu pale ndio kuna shia mmoja aliwahi kuzungumza hili jambo. Kuna shekhe mmoja alikuwa anazungumza mashia, sawa? Mashia wanatukana masahaba, mashia wanatukana masahaba. Shia mmoja kule kumjibu yule shekhe akamwambia, sisi hatuwatukani masahaba, bali nyinyi ndio mnawatukana masahaba. Akaja na hadithi. Siku moja Abubakari alikuwa amekaa mbele ya Mtume, akaja mtu mmoja akamtukana Abubakari, Mtume akawa anatabasamu. Kumtukana Abubakari, Mtume akawa na nini? Anatabasamu. Swali jamani, kumtukana Abubakari ni sehemu ya kumfurahisha Mtume? Kwa sababu hadithi iko wazi, Abubakari anatukanwa mbele yake na Mtume anafurahi. Sasa mimi nikimtukana Abubakari nimefanya kosa? Utasemaje hapo? Na hadithi ipo ndani ya vitabu vya Ahlus Sunna. Lakini ile hadithi sawa, yeye amesoma kipande. Kaisoma nini? Kipande. Ni kweli yule bwana alipokuja kwa Abubakari pale akawa anamtukana Abubakari, Mtume akawa anatabasamu. Mtume anatabasamu. Abubakari akazidiwa, akarejesha na yeye tusi. Akamwambia na wewe pia hivyo hivyo. Mtume akakasirika. Sawa? Mtume alipokasirika akaondoka zake. Abubakari akamfuata Mtume, akamwambia mbona yule bwana akaja pale ananitukana mimi, wewe unafurahia tu. Mimi kurejesha tusi wewe ukakasirika. Mtume akamwambia kipindi wewe anakutukana yule bwana, Allah alileta malaika. Sawa? Wale malaika kawa wanarejesha yale matusi kwa yule bwana. Kwa ikawa malaika wanakutetea wewe. Sasa mimi ndo nikaa ninafurahi lile jambo. Wewe uliporejesha lile tusi, malaika wakaondoka sawa, ibilisi akaja. Mimi sasa ukae sasa ambayo ibilisi yupo. Sio, mmeelewa mpaka hapo? Sasa kilisoma kijipande kita hadithi, kijipande tu. Alafu yule shia kang'ania pale pale. Sasa kama wewe ni mvivu wa kusoma mzee, hapo ndo watu watakuwa na kutolea macho. Shehe sema. Mbona kimya? Alafu vile vile kutukana kisheria ni kuelezea aibu ya mtu aliyokuwa nayo kwa lengo la kuvunja heshima yake. Ndio maana kutukana. Yaani mfano wewe ni kikojozi, si ndio? Wewe ni kikojozi. Alafu mimi nikazungumza mbele za watu, jamaa jifanya mstaarabu tu wenyewe kikojozi. Sawa? Lakini lengo langu mimi, watu si wanakuheshimu wewe. Lengo langu mimi ni kuvunja heshima yako. Kwa nikaelezea dosari ambayo wewe uko nayo, ima ya kimaumbile, ima ya kimuonekano, ili watu wasikuheshimu. Ndio maana yake. Sasa lile jambo lile ndiyo katika dini ya Kiislamu kunaitwa nini? Kutukana. Sio ukisikia alitukana ni kama vile wewe unavyoelewa Waswahili unavyotukanana. Nadhani matusi ya Waswahili si mnayajua, kuna haja ya kuyanukuu hapa. Kisheria dini ya Kiislamu hiyo ndio maana kutukana. Na ikiwa yule ambaye unayemuelezea dosari yake sawa, akiwa hayupo, wapo umemsengenya. Akiwepo umemtukana. Ndio maana kutukana. Kwa hiyo hata ukisema makafiri wanamtukana Allah, wanampatia wasifu ambao unavunja heshima yake, kwamba Allah ana mtoto. Unavunja heshima ya Allah. Allah hana mtoto. Kwa hiyo hapo umemtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwa maana umemtukana Allah sasa ni kama vile unavyoelewa wewe sasa ukatoa yale matusi ya Kiswahili yale ukamtukana Allah au kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutukana ni kuelezea aibu ya mtu mbele yake kwa lengo la kuvunja heshima yake. Na ndio kusema mashia wanawatukana maswahaba, wanaelezea aibu zao na dosari zao ili watu wasiwaheshimu na wasiwapende. Sasa Aljazairi anasema ya kwamba mashia ni wale ambao wanawakufurisha masahaba wa Mtume Muhammad, kwa maana wanaitakidi kwamba wale ni makafiri, wa waqa'u fihi, na wanawatukana.
Kwa maana vipi? Wanaelezea dosari zao na mapungufu yao ili ile heshima iliyopo katika jamii juu ya masahaba ipate kuondoka. Sasa sisi tuishie hapa leo. Kesho tutasoma taarifu ya mwisho, alafu sasa tutaanza kujibu maswali kidogo kidogo. Maswali yote 18 sawa yaliyoulizwa tutayasoma. Yale ambayo yanatakiwa kujibiwa tutayajibu, na mengine ambayo hayataki kujibiwa tutayaacha. Alafu baada ya hapo tutaingia katika darasa ya pili. Sasa darasa ya pili itakuwa inaelezea nini? Kwani ushia ulianza lini? Ushia ulianza lini? Kipindi tunazungumza ushia ulianza lini, tumeshajua ushia nini. Wallahu ta'ala.